Na mtazamaji wa TBC1, hizo ni habari za michezo na burudani kama zilivyoandaliwa na kuletwa kwako na Sports Lady Jane John, ambaye sasa anatupa wasaa wa kukuangazia yaliyojiri kwa upande wa magazeti, nikiwa na Zaituni Hamisi. Zaituni, umemsikia vizuri mdau wa masuala ya wazee. Sasa tunaona gwiji Ernest Rajabu, mtazamaji wa TBC1, Ernest Rajabu anaelekea kwenye uzee mwenyewe, anasema bado kidogo kustaafu, na anataka tuanze kumpa zile huduma za kutunza wazee.
Anasema wazee wanatakiwa kupendwa. Kwa hiyo ila mi sioni kama ni mzee, angekuwa mzee tayari angekuwa ameshastaafu yuko nyumbani, lakini bado yuko hapa anachapa kazi kama vijana.
Ameshastaafu, yuko nyumbani.
Sidhani kama ana uzee huo.
Lakini Ernest anatufundisha kitu kwamba anaelekea huko, lakini tunaona bado ana nguvu, bado kijana kijana, wewe sio mzee.
Juzi nilimkuta anakula korosho, nini mbegu za maboga anakula na mbegu nyingi tu. Nikamuuliza hizo, anasema hizi zinasaidia.
Ndio zinasaidia. Kwa
Kwa hiyo nadhani hivyo vitu pia vinamfanya aendelee kuonekana kijana ingawa umri umeenda.
Lakini na mtaalamu katuambia kwamba kuna umri fulani ukifika watu, kuna baadhi ya vyakula ambavyo ni maalum sana na ambavyo vinawasaidia. Twende kwa upande wa magazeti, nini kikubwa zaidi?
Na kubwa zaidi Vumilia Mwasha ni bado kampeni ndo ambazo zinaendelea kuchanja mbuga. Zimebaki siku 26 au 27 kuelekea Oktoba 28.
26.
Kwa hivyo wagombea wameendelea kunoa visu vyao kuhakikisha kwamba ikifika tarehe 28 wanajua kabisa wanawachinja wakina nani na wao wanaendelea kuchanja mbuga.
Anza na Habari Leo.
Hayo. Habari Leo, JPM atabiriwa kushinda kwa kazi nzuri miaka 5. Magufuli apania Mbeya ipae kiuchumi. Kukiwa na habari picha hapa ambayo inamuonesha rais, inaonyesha wananchi wafuasi wa Chama cha Mapinduzi kule Mbeya hapo jana wakati akizungumza nao katika mkutano wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi. JPM aongoza asilimia 79 ya utafiti mbio za urais, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine ikisema DPP abariki watuhumiwa mauaji ya kada UVCCM washtakiwe. Hiyo ni habari ambayo pia inapatikana katika gazeti la Habari Leo. Nyingine ikisema walipwa fidia bilioni 3.2 ujenzi bomba la mafuta. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Hizo ndo habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili Vumilia.
Naam, Zaituni, mimi nakamata gazeti la Uhuru, wenyewe wanakuambia ukweli daima, ambapo habari kubwa inasema Magufuli azidi kupasua anga, zikiwa zimebaki siku 26. Mbeya sasa ni kijani, apokelewa na shangwe na kuhutubia maelfu ya wananchi, ahidi kurejesha fadhila kwa kuufanya mkoa huo uwe lango la kiuchumi na utalii. Habari kamili utapata ukurasa wa pili, ikiwa na habari picha hapo ikimuonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akihutubia wakazi hao wa mkoa wa Mbeya kwenye kampeni hapo jana. Changamoto ya maji itamalizika ndani ya miaka 5, amesema Samia, mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi. Wazee Pemba watoa baraka kwa Dr. Mwinyi. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Juu kwenye kidokezo kuna habari inasema utafiti mpya waonesha Magufuli atashinda urais kwa asilimia 79. Utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Majira, gazeti huru la kila siku. Ulimi hauna mfupa. Mbeya yanukia waridi. Rais Magufuli aanika mipango ya kubadilisha mkoa huo utakuwa lango kuu la uchumi, utalii, kibiashara kanda nyanda za juu za ya kusini. Haya, kukiwa na habari picha hapa pia inamuonesha Rais Dr. John Magufuli jana wakati wa kampeni akiwa anacheza pale na yule mtoto Grace. Kama ulitazama jana nadhani uliona alivyokuwa akiburudisha wananchi.
Nilitazama, ni kweli.
Habari nyingine ikisema Dr. Mwinyi, nitatunga sheria ya kutetea wajane. Habari nyingine ikisema mama adaiwa kumuua mwanaye kwa kumchinja. Huku habari nyingine ikisema vijiji 73 kati ya 77 Misenyi vyapata umeme. Magereza ya wamegea wananchi sehemu ya eneo lake, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine pia ikisema Lipumba azidi kuanika atakayofanya Ikulu. HDP yataka taasisi za fedha kimataifa kusamehe madeni. Hilo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Naam, Zaituni, gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema JPM atoboa siri ya Dr. Tulia Mbeya, atumia muda mrefu kumwelezea na kumwombea kura, aweka wazi mpango wa kuboresha elimu akianza na TEHAMA. Habari kamili utapata ukurasa wa pili, gazeti la Mwananchi. Kuna habari picha Na tumeiona sana jana Zaituni Hamisi, majaribio yaanza barabara ya juu Ubungo, na tumeona kwa hiyo interchange.
Ubungo Interchange. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao huwa sitaki kupita. Napenda kuingia katika historia.
Historia. Kwa hiyo jana umepita kwa mara ya kwanza kutoka Mwenge kuelekea Buguruni.
Nimepita kuelekea Buguruni, lakini asubuhi pia nimepita.
Umepita.
Unajua jana nilipita mapema kidogo, kwa hiyo nilikuwa sioni ile mandhari, zile taa. Kwa leo nimepita alfajiri. I say. Hey.
Kunavutia, si mchezo.
Sana.
Kuna mtangazaji nguli Charles Hilary, yeye aliamua tu, alikuwa hana hata pa kwenda, akaamua tu kupita tu ili aone.
Apita ili na yeye aingie katika historia. Nimeona jana.
Umeona jana. Kwa hiyo ndio mambo hayo. Kwa hiyo daraja barabara hiyo ya juu mtazamaji, ambayo imeanza kutumika jana, ilikuwa inatumika upande mmoja kutoka kwa upande wa barabara ya Morogoro, sasa hivi ni kwa upande wa barabara hii kutoka Mwenge kuelekea Buguruni.
Mmoja.
Mwananchi anasema idadi ya miaka ambayo daraja hilo linatarajiwa kudumu ni miaka 120.
Tarajiwa kuishi.
Tani ambazo zinaweza kupita pale uzito wake ni tani 180 na 30 ni miezi ambayo barabara hizo zimetumia katika ujenzi wake, miezi 30 tu.
Imetumika kujengwa.
Kwa hiyo mtazamaji, hiyo ndio historia nyingine, na kama unavyoona picha hapo kwenye gazeti la Mwananchi.
Sasa Vumi, wewe sijui utaenda lini, maana unapita huku ukitoka ukiingia
Lazima na mimi nitaenda leo, lazima nitapita.
Lakini
Sitakuwa na pa kwenda, wakati narudi nyumbani nitapita, afu nitaenda nitageuzia ile barabara ya Mbezi.
jana bwana kule juu sidhani kama watu wanaruhusiwa kupita kwa miguu, lakini jana walikuwa wanapita.
Watu wamepita kwa miguu, kwa hiyo nao wametengeneza historia.
Historia, naam.
Lissu amtoa hofu mkurugenzi NEC. Gazeti la Mwananchi, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Profesa Lipumba ahidi kuongeza mzunguko wa fedha, utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Mwananchi lilivyojinadi kwa Oktoba mosi ya leo.
Haya, na kamata Daily News, gazeti ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kimombo, lugha ngeni hii. Habari kubwa inasema macho ya JPM ni kitovu cha SADC. Na ahidi shule mpya 26 za sayansi. Hii ni jana kule Mbeya. Lakini pia atajwa kuongoza katika yani kutajwa utabiri unaonesha kwamba ataongoza katika kura, kwa mfano zikipigwa leo sasa Dkt.
Kura, upigaji kura mfano zikipigwa kwa sasa
Magufuli anatarajiwa kuongoza kwa asilimia 79.
79.
Naam, hayo yameendelea kuonyeshwa, lakini wakili mkuu asema kesi ya muungano imekufa na kuzikwa pia.
Sawa sawa.
Haya, hilo ni gazeti la Daily News. Habari nyingine ikisema CCM ina uzoefu na miradi ya watu. Habari nyingine pia ikisema vile ambavyo mimba zisizotarajiwa zinaharibu ndoa nyingi. Lakini habari nyingine ikisema Mwinyi ahidi mageuzi au mabadiliko ya sheria. Hilo ni gazeti la Daily News.
Naam, tutabidi tutafute mtaalamu siku moja tuelimishe wananchi pia mimba zisizotarajiwa ni mimba zipi na inakuweje zinavunja ndoa pia.
Tunasema na unajua mimi zamani nilikuwa nadhani kwamba mimba zisizotarajiwa ni zile ambazo zinakuwa ni nje ya ndoa.
Nje ya ndoa.
Lakini kumbe hata ndani ya ndoa kuna mimba zisizotarajiwa.
Ndio ni ya ndoa. Naam, nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mtazamaji wa TBC1, ambapo habari kubwa inasema NEC yasema hakuna muda zaidi kampeni ni kwa wagombea ubunge walioshinda rufani baada ya kuenguliwa. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Habari nyingine, miamba minne inayotikisa ubunge jimbo la Vunjo. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Ujue Zaituni Hamisi, kuna baadhi ya majimbo mtifuano tunauona sana, lakini Vunjo inakuwa hahitaji sana, lakini sasa ni miongoni mwa jimbo ambalo pia mtifuano wake si mchezo.
Ni mkali.
Habari nyingine inasema Magufuli ahidi ujenzi wa shule za sekondari za sayansi mikoa yote 26. Utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Nipashe. Lissu aibuka utetezi mzito mbele ya kamati ya maadili ya uchaguzi, utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Nipashe.
Omba wamchague Dkt. Tulia atekeleze ilani ya CCM. Habari picha hapa ikionyesha katika kampeni za uchaguzi wa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, lakini Dkt. John Magufuli yuko hapa na hapa akionekana pia akiwa anayarudi kama ambavyo alikuwa akicheza jana. Sumaye afichua siri usanii wa Chadema, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jiji. Mangula asema upinzani umeingiwa na hofu. Habari nyingine ikisema utafiti Magufuli ushindi ni 79% huku Mwinyi zikiwa ni 67%. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bodi ya mikopo yatoa siku 5 za mikopo wahitimu wa JKT, habari ambayo itasomeka kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jiji.
Na mimi nakamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamis ya leo, habari kubwa inasema JPM aja na mapinduzi mapya ya elimu, kujenga shule 26, kuimarisha masomo ya hisabati, sayansi na lugha. Habari kamili utapata ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania. Dkt. Mwinyi, nitatunga sheria kulinda wajane. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Mahakama ya tamka rasmi muungano Tanzania halali. Habari kamili utapata.
Kisa Simba, GSM yawaita mastaa 7 Yanga. Bado siku 18 kabla ya Yanga kucheza na Simba. Katika kikosi cha Yanga kuna wamewataja hapa baadhi ya wachezaji wa Yanga akiwemo ni Niyonzima, Tonombe, Carlinhos, Shikalo, Metacha, Mapinduzi, lakini pia kuna Niyonzima. Haya. Habari nyingine ikisema Sven afungukia benchi la ajibu Simba kwa hili Carlinhos ashindwe mwenyewe Yanga, kocha afunguka. Nini Sarpong John Bocco ni hatari zaidi. Luis Carlinhos waingia kwenye vita mpya, vita ya kibabe Liverpool na Arsenal Anfield hii leo. Hilo ni gazeti la Sports Extra kwa kurasa yake ya mbele ambayo inaandika kuhusu michezo ya nyumbani, lakini kurasa yake ya nyuma inasema vita ya kibabe Liverpool vs Arsenal Anfield hii leo, mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa. Mourinho Lampard wataka kuzichapa, ni kwa sababu gani? Manchester United yajiandaa kumtoa Cavani. Hilo ni gazeti la Sports Extra. Imemaliza kwa upande wa gazeti hili, Vumilia.
Na mimi namalizia na gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kubwa inasema hatari na huu ndio uchawi wa Carlinhos. Unajue anaandikwa sana alafu upande mmoja wanashindanisha na wachezaji wa upande mwingine, kwa hiyo tabu tupu. Mabosi washangaa abadili ratiba zote. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili. King Kiki avunja ukimya utapata ndani ya gazeti hili pia. Adam wasema na Magalu wao tunawapiga, na FIFA yaitega Simba kwa Luis. Inategwa vipi? Yote hayo utapata ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini kwa kuhusu Manchester United, siku 4 za kulinda kazi, wakina nani hawa, wakina Sanchez na kadhalika, utapata ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na ambalo kwa gazeti hili Zaituni Hamisi tunahitimisha sehemu ya kwanza kwa yaliyojiri kwa upande wa magazeti. Mtazamaji, kama ulipitwa kidogo, endelea kutazama TBC1 ambapo